So ulijuaje ni mwizi?
Nilikaa kaa kabla nijue ni mwizi. Sasa siku moja ndo nusikia, nilikuwa nasikianga kwa huyu mtu wako jo, ni mngori anakujanga sijui nini nini anachukua, lakini sikuwa impata ati red handed hivi.
Uh-huh.
Sasa siku ingine nikuwa tu home nikifanya tu ma business zangu tu hivi kuosha vyombo, nikasikia watu wakipiga nduru, kuangalia nikapata ni yeye amestab mtu hapo kwa mgongo akamdunga. Na yeye alikuwa anasema akienda round lazima adunge, yani lazima adunge mtu hata kama miti lazima amdunge.
Ala. So alikuwa naiba, alikuwa ni mwizi wa nini?
Alikuwa naiba simu, yani alikuwa naiba simu, yani ni kila kitu seme kama ma TV, yani anachukua hadi ma M-Pesa. Lakini venye alikuja aka upgrade akapata sasa gani yake sasa ndo site, akaanza sasa kwenda ma M-Pesa sasa.
Okay. Mume wako ameoa watu wangapi kwa jumla?
Mimi siwezi jua ni wengi wangapi.
Ako wapi sahii?
Juu ako alisha dead, alishakufa.
Oh.
Alikufa akaniachia mtoto, mimi sasa ndio nimelea huyo kijana.
Ah, nini kilimua?
Alipatiano tu, vijana wako wanasikizana. Sasa unajua yeye akiwa na yeye ndio baba yao alikuwa fadhila.
Mm.
Sasa wengine walikuwa ni kama watoto wake. Sasa anawapatia wewe shika hii, wewe shika hii. Sasa hiyo siku akienda kukufa ni kama alikuwa amekasikizia. Dhamiri zake ni kama alisemanga nipeni vitu zangu, yani nikae tu nazo. Akasema fadhila unataka vitu zako, shika. Kumbe hiyo siku ndio alikuwa anaenda kudedi. Tulipeana tu na au tu one of na hao hawezi kuja kutembelea. Na mimi nikienda, naenda mtaniona mchana, lakini usiku ashanikujia na gari tunaenda. Oh, nani ana haya ananiambia, he, sasa ana haya gari juu sasa hizi taka kuonekana huu ni most wanted.
Gari ilikuwa ni yake ama anakodisha?
Ananiambia, siwezi taka wakushike, sijui wakufinye, wakuambie unitoe penye niko, mimi siwezi taka, na obvious tu utawaleta juu wewe ni bibi yangu, siwezi kosa kuwaleta. So mimi nikamwambia, he, anachukua mtoto wake na mimi tunapelekwa home, tunaenda Ruai sasa. Ukikuja asubuhi kuja kuniulizia unapata si huko nilishaenda. Toi.
Alifungwa kwa miaka mingapi?
Alikaa kama 2 years.
Ndani. Ulikuwa unamtembelea?
Nilikuwa namtembelea niko tu na mimba na jikaze nini nini, mimi nikikuja nimeokoka.
Mhm.
Yaani alikuwa ananipromise vitu mingi, lakini sasa venye alikuja hiyo round ndio sasa akakuja akakuwa mtu mbaya sasa. Mi venye hao masanse venye walikuja kwa nyumba, mi aliuliwango hivi nikionanga huo mtu wangu. Alishutiwango hivi tu nikionanga. Na mtoto wangu hiyo siku masanse wewe uniambia wewe umwambia leo sasa sema maombi yako ya mwisho.
Kwa nyumba?
Au niambie kwa kama tuende hivyo. Hiyo ndio word ya mwisho uniambianga. Sasa juu ilikuwa kwa stairs.
Mm.
Akaniambianga kama tuende hivi chini. Sasa polisi mmoja ananiuliza uko na pesa ngapi? Mwingine anamwambia kai si mniambie zile pesa mnataka. Mwingine.